Ah, una mawazo tena ya kama ya kipindi kile, ah, nimeishiwa sasa.
Sasa hivi nimenyoka.
Umenyoka mwenyewe.
Nimekubali maelezo. Huu mseto sio masiara. Wewe maisha, ogopa maisha ya kwamba kwa siku unabadilisha nguo mara tatu nne.
Eh. Yeah.
Yani kama kidogo kiona umechafuka nini ndio ubadilisha.
Unabadilisha.
Leo unapiga wiki nguo hiyo hiyo.
Ubadilishi.
Budget ya sabuni unayo.
Na unaiona bado iko fresh tu.
Yeah, iko good.
Sawa. Hivi kipindi
Ndio hivyo ndugu.
kile cha kulelewa na wale wanawake, ukisema ukumbuke idadi roughly ile ni kama wanawake wangapi wali kupitia maisha yale ya kukulea?
Yes. Kwa hesabu tu ya wale ambao walinilea mimi. Achana na mademu tu wa kawaida wa mtaani.
Achana mademu wa kawaida.
Okay. Nikihesabu tunaweza tukajaza kafuso
Ambako ni kwenye fuso wanaingia kama wangapi?
kama 50 hivi.
Kama 50. Na wote uliishi nao vipindi tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kuna ambao ulizidi nao mwaka, miezi, nini?
Kuna watu miezi 6, mwingine mwaka, lakini ndani ya hiyo hiyo muda ni kwamba nakuta niko na huyu alafu nao wengine watatu pembeni.
Ah, okay.
Yes. So naishi na huyu, nikienda kwa huyu demu nabadilisha. Kulikuwa kuna namba moja, code namba moja tulikuwa tunaitumia sababu kuna wanawake wangu baadhi kama wewe Miria, Aisha, Manka walikuwa wana wivu sana.
Okay.
Kwanza akifika tu anachukua simu yako, akae nayo aone nani atakupigia simu.
Ehe. Ah, okay.
Sasa kulikuwa kuna kadi namba tulikuwa tunapiga nyota leli 000 36 leli. Sasa hapo unamkabidhi tu, kaa nalo. Akipiga mtu pokea. Hiyo anayekupigia ikwambia haipatikani, wala inakwambia kwamba hii namba kama vile mtandao umekataa tu.
Hausomi fulani, haipatikani, network haiko sawa.
Hasomi. Message haingii na simu amekaa nayo. Si anajifanya anataka kukushika.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaandika hiyo namba afu tunamwambia na wivu wako. Kwa hiyo ukitoka tu kwenye eneo la tukio, kutoka kwa hiyo demu unaitoa ile code number, simu zinaanza kuingia.
Ah.
Akija kukutafuta unamwambia labda ilikuwa network bwana.
Ah, zinaanza kuingia. Ah, okay.
Basi ndio tulikuwa tunafanya hivyo. Sasa unajikuta kuna mademu wengi. Sasa mimi nilikuwa nafikia huyu chawa wangu wale wanawake, mimi leo nikienda kulala kwa mwanamke mwingine namdanganya mwanamke wangu kwamba nienda kulala kwa Dula bana.
Yeah. Ah, Dula.
Mchawa wangu yule.
Dula mpaka leo yupo kazini.
Dula.
Eh.
Sasa yeye sasa uso hauna mauzo. Kwa hiyo natakiwa mimi nifike, unamsikia nakwambia container nimekuja hapo wewe bwana.
Ehe.
Ila yuko kazi naye.
Yu anaendelea na kazi. Hajastaafu.
Hajastaafu bwana.
Eh.
Kwambia kuna container limemwagika.
Okay.
Wamemwagwa.
Eh.
Njoo bana.
Eh bana.
Wewe ibuka tu utaona.
Eh. Ehe.
Basi. Kwa hiyo ni maisha ya Dar es Salaam nafikiri naifahamu.
Naijua.
Vibaka kama wote. Mimi natembea muda wote. Sikabwi na teja wala nani.
Kwa nini?
Washanijua.
Mtaani.
Si popo.
Ah, ulali.
Silali watu wa night tunakutana nao wanaenda kukaba hapo, wanaocheki anakabwa mtu hapo fresh, unajali ya kwako.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukifika pale ukiwapa tano nini unaondoka. Au kukaa utasikia huyu mwana mwanangu hauna taya fegi.
Ah, okay. Ah. Eh.
Kiwachia jero, yani wewe ndio mwamba. Kwa ni kukatiza tu kila siku.
Ah.
Aje mgeni sasa. Atachezea ngeta huyo. Na pisi pisi.
Watamkaba sana. Eh.
Ukija tu ukiwatambulisha wewe huyu mwanangu huyu mgeni mwanangu msimpige ngeta, anakwambia kumbe nyembe.
Eh.
Ruksa kupita. Basi. Ndio tulikuwa tunaishi nao, ndio maisha tuliyopitia.
Ah, okay.
Yes.
Na maisha unayozungumza hapa ni ya Manzese?
Ni Manzese, nimekaa Manzese. Mimi Dar es Salaam nilikuwa na mama. Sasa huyu nimekaa nikwambia Mikocheni. Nikaja nikaenda Bahari Beach.
Okay.
Kwa wanawake hawana leleo huko.
Okay.
Kaenda Ilala hiyo, nimekaa Manzese hiyo yenyewe nimekaa. Haya Sinza usiniambie. Kote huko nalelewa wanawake tofauti tofauti sasa.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa lakini maisha yangu ya kitaa kabisa ya Uswahilini Ni Manzese tip top hapo.
Mm. Ah, ni Manzese. Okay. Sawa. Wanawake ambao walikuwa wanakulea walikuwa ni wanawake wa aina gani na wenye maisha gani?
Kuna wawili wameshafariki na HIV.
Mhm.
Nasema waliokuwa
Walikuwa ni wanawake wa aina gani? Kwa maana ya walikuwa labda wengine ni waume za watu au walikuwa tu ni masingo hivi kawaida au ilikuwaje? Ilikuwaje?
yaani asilimia kubwa sio wake za watu.
Ni wake za watu yani. Mm. Okay.
Wanawake wengi wa asilimia kubwa waliokuwa wakinilea ni wale wauza uchi.
Mm. Ah, okay. Wanaojiuza.
Yes.
Mm.
Ndio asilimia kubwa.
Okay. Sawa. Na kuna wakati ulizungumza kwamba maisha kwa sehemu kubwa yalikuwa ni guest, ambako kuna wakati ulikuwa umesema kwamba mliwahi kukaa hata miaka 3 guest tu.
Yes. Yes.
Zinakuwa ni guest za hadhi gani? Na hiyo fedha ya kulipia guest inakuwa ipo muda wote?
Sasa si mama anaenda kazini, msahau tena.
Kwani kila siku wanapata fedha?
Hakuna siku anachunda, wanasema wenyewe kuchunda.
Mm.
Anakosa.
Mhm.
Sasa kwa hiyo guest pale, unakuwa yani unajua guest pale wakati mnaishi inakuwa ni kwamba mwenye guest ameshafahamu.
Mm. Wateja.
Si wa nyumbani, yani kama vile nyumba ya kupanga tu sasa. Ni chumba chako hicho. Kwa hiyo unaweza ukafanya mkopo hata wa siku 3 hujalipa.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa hiyo mama akipiga dili yake analipa zile za nyuma na kulipa. Yaani inakuwa ni hivyo.
Mm.
Na hotelini na kadhalika ni hivyo hivyo.
Na hotelini hivyo hivyo pia.
Kwa hiyo mnaishi hivyo. Kwa hiyo kwa mfano kama mko safi, mmenunua vyombo vyenu vimo ndani, mnaweza mkawa mnajipikia nyinyi wenyewe mle mle. Yaani inakuwa kama ni nyumbani tu, lakini ni guest.
Lakini ni guest.
Lakini unakuta sasa hiyo chumba cha maraya fulani, chumba cha maraya fulani, chumba cha, yaani ni guest ambayo imechukuliwa na wanawake wote wanaojiuza.
Sio guest kwa ajili ya kulala wageni.
Yakona.
Mm.
Kuta guest yenye vyumba hata 10 unakuta wote wanawake wamechukua vyumba wanaojiuza.
Kwa nini kama mtu anaweza kakaa pale kwa miaka 3, kama mtu anaweza kakaa guest kwa miaka, kwa siku bei gani guest
Inategemea na guest yenyewe. Kuna guest zile ambazo tulikuwa tunaishi kipindi hicho ilikuwa 5,000 kwa siku.
zile ambazo kwa mnaishi nyinyi? 5,000 kwa siku. Ah, okay.
Sasa kuna mwingine anapenda superstar anaenda kwenye chumba cha 10,000 kwa siku. Kulingana na unajua na hata wanawake wanaojiuza wana rank.
Yeah. Ah, okay. Wana madaraja eh?
Zile grade zinatofautiana.
Yeah.
Kuna wale wanaojisimamisha barabarani, kuna wale wanaingia club kabisa.
Mm.
Kuna malaya anayojiuza na gari yake ana funguo. Nywele gharama juu mpaka chini, unaogopa anaondoka kwa dola.
Okay.
Kwa hiyo wanatofautiana.
Wewe aina ipi, level ipi ambayo ulikuwa nao sana?
Level niliyokuwa nao ni kubwa, ilikuwa inatofautiana kulingana na rank.
Mm. Okay.
Kama hao ninavyokuambia hao kina Emilia au kina Manko wako na level kubwa.
Mm. Mm.
Hao wanakuonga mpaka gari wako safi.
Mm.
Hao wengine sasa rank hiyo na yenyewe wote nilikuwa ninaishi nao.
Na wao wanapata fedha kwa njia hiyo hiyo mpaka wananunua magari.
Hiyo hiyo. Yes.
Ah, okay.
Sasa unakuta for instance ni kwamba unachukulia hawa mwanamke labda alishapata bwana mzungu,
Ah, okay. Mm.
akampuliza mzungu, kamjengea, akamroga manake, akamtoa limbo hata yani akawa kama farafara hivi.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Ah, kumroga, okay. Okay.
Kwa kila kitu yes, eh?
Okay.
Kampumbaza hivi.
Mm.
Kwa hiyo sasa yeye akamwambia nijengee kwetu, akajenga kwao, akanunuliwa gari, akawekewa miradi, lakini bado ni shughuli yake
Mhm. Mm. Okay.
ya ngono kuuza.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo mzungu anakuwa labda unakuta yeye waga nasema tu yes, yes.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo akishapuulizwa nini, labda wameshaachana, anaachiwa mali hizo.
Eh.
Mzungu ashaenda zake kwao. Kwa sasa naye anatafuta kijana mwai mwai, maana na noti.
Ah. Mdogo mdogo. Ndio maana tunaona kuna baadhi ya, nauliza swali yani.
Ndio.
Tunaona watu maarufu sasa hivi upande wa wanawake kwenye tasnia tofauti tofauti yani.
Sawa.
Tunaona wana utaratibu wa kuolewa na vijana na unakuta wale vijana hawana kazi maalum na hawana fedha na wengine ni maarufu.
Wado. Yes. Ndio.
Umeelewa? Inawezekana wote wakawa ni staili hizo hizo.
Wanawake wana kazi hiyo.
Mm.
Yaani sijakuelewa.
Swali langu ni hivi, ulichokizungumza kwamba kwa sababu huyu mtu alikuwa ashapata fedha, wanawake kama hao wanaona "Ah, isiwe shida tena, siwezi kuolewa na mtu labda ambaye anaweza akanipangia mimi vitu fulani," kwa hiyo anaamua labda atafute kijana mdogo labda kama wewe.
Ndio. Safi. Yes. Safi.
Tumezungumza mfano huo ambao ulikutokea wewe kwa huyo mdada, nyinyi hamkuwa watu maarufu, lakini kwenye tasnia, yani Tanzania tukiujumla, tunaona kuna wanawake wakubwa wenye majina makubwa maarufu na wana nini?
Ndio. Sawa. Wananoti vijana.
Tunaona wanalea vijana. Kwa hiyo yote ni maisha ya hivyo hivyo.
Unajua hakuna kitu kizuri kama wanawake wanapenda masharobaro.
Masharobaro, vijana wadogo wenye muonekano fulani.
Muonekano fulani. Ndio hizi unasikia siku hizi vijana wajitahidi masix pack nini nini, gym nini, jitengeneze body nini, apendwe.
Gym, eh.
Ndo kazi hiyo, analelewa, anaishi.
Ajira.
Ndio ajira hiyo.
Yeah.
Hana kazi ya kufanya. Vijana tulikuwa tunawaita enga.
Enga. Okay.
Enga si unaifahamu ya nguo?
Yeah, ndio.
Ndio yale mabodi, yani akivaa kitu kinakaa.
Yeah.
Anajitengeneza kijibrandi. Kwa hiyo huyu demu akipita hivi na jamaa yake hapo pembeni, anamtishia mwenzie, demu mwenzie kwamba da, cheki kitu changu hicho.
Okay. Okay.
Akitembea anajikubali kwamba safi.
Yeah.
Sasa lakini sasa na wenyewe kuna vitu vingine tena viko viwili tofauti.
Yeah.
Unaweza ukawa mzuri lakini kwenye show huwezi vizuri.
Ah, ukawa dhoofu liali.
Zofu hali.
Umekwisha.
Kwa hiyo atakupenda kwa wakati huo kwa sababu ya kuuza naye sura.
Kwisha habari. Okay.
Lakini ukashangaa siku mbili tatu mmeachana, ina maana kumbe zofu hali umrizishi.
Amefukuzwa kazi.
Kafukuzwa kazi, haitendei haki.
Ah, okay. Kwa urembo wa bure, kujipamba bure.
Ndio wako. Kujipamba bure kumbe zero.
Hakuna kazi. Wa kazi gani wewe?
Wa nini wewe?
Ah, okay.
Unalala tu bure, unalala yani wewe unanukia nukia tu perfume hapa afu toka kazi huwezi kufanya.
Vocha za bure.
Kwa hiyo ndio ukiwa handsome na wakuelewe.
Sawa. Okay, sawa. Nafikiri kwa sababu tunazungumza, hatuzungumzi hivi kwa sababu ili kuhamasisha vijana fulani kufanya vitu fulani.
Wafanya hayo, unajua ndio haya ndio tutakuja kwenye sentensi moja.
Hatuhamasishi hivyo. Mm.
Hata hizi filamu zetu hizi zimeshawarubuni sana vijana wakawa wapumbavu.
Mm.
Kanumba anaonyesha movie yake pale, anaonyesha jiji la Dar es Salaam, anaonyesha maisha mazuri. Kijana anaacha shule huko anakimbilia Dar es Salaam. Dakika ya mwisho anakuwa mashoga hao.
Na okay.
Karibu kama jesho la mtulaliwa.
Mm.
Umekaa siku tatu ujala, unanunuliwa chips, unaambiwa nawe lipia hilo jasho.
Mm.
Utakataa ujala siku tatu. Pewa chips kuku.
Okay, sawa.
Wanakushughulikia. Kwa hiyo ni yale maisha ambayo hizi filamu zinaonyesha kwamba Dar es Salaam mambo safi safi.
Mm.
Kumbe inapelekea watu wanakimbia vijijini kwao, wanaacha hata shule, wanasema ah, da kumbe ningefika pale safi.
Mm. Yeah.
Nitalelewa au nitakuwa safi safi.
Mm.
Hakuna, maisha ya tabu.
Sawa, umezungumza kitu hapo, nafikiri labda tukijadili, lakini kwa lengo la kupunguza hivyo vitu kwenye jamii. Kwa mfano masuala ya ushoga ni vitu visivyofaa. Nafikiri katika namna zote zile, kijamii, kidini, hairuhusiwi yani, na ni kitu kibaya.
Ndio. Haipendezi. Kabisa.
Umeelewa eh? Sasa lakini tunaona kumekuwa na gumzo pia.
Sawa.
Nchi za magharibi zimekuwa na huo utaratibu za kutaka kuleta haki kwa watu wote, na wanataka kuintroduce hizo haki kwenye mataifa mpaka ya Kiafrika.
Sawa. Ndio. Sawa.
Umeelewa eh? Nafikiri umeona kama unafuatiliaga pia, wanataka kuintroduce hivyo vitu kwamba kwa sababu nyinyi mna demokrasia na tunawapa misaada, kwa basi
Yes. Kuna baadhi ya mataifa yanashinikizwa kufanya hicho kihalalishwe, lakini si sahihi.
yeah. Mm.
Na hii nafikiri labda inatokana na haya mambo ya kifrimason.
Mm. Sawa. Swali langu nilikuwa nataka nikuulize, wakati ule, wakati wa uovu, wakati wa uovu nazungumza kipindi kile unafanya vile vitendo viovu, najua umesema hivyo vitu umeviacha, si ndio?
Ndio.
Kipindi kile labda ulivyokuwa ukikutana na wale mashoga, labda mnaongea sasa, kuna namna walikuwa unawauliza wao walianzaje na sababu ilikuwa ni nini? Yaani tunataka tujue watu wanaanzaje vile vitu, labda mtu ukijua msingi wanaanzaje unaweza ukazuia vile.
Sasa hiyo iko kufikia hatua kama hiyo, hiyo inatokana na sababu nyingi tu, ziko sababu nyingi tu.
Mm. Okay.
Mwingine
Mm.
au madhara ameyapata jela.
Okay.
Kamatwa, umepelekwa jela.
Mm.
Jela huna mtu wa kukuletea vitu vizuri vizuri vyakula. Kuna watu wanaletewa pale vyakula vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ile na wewe uishi hapo vizuri, anakuambia na utakuwa unanipa, tunasaidizana.
Okay.
Unamkuta ameingia kwenye hilo swala.
Okay.
Na akitoka kule tayari mmeshamharibu.
Okay.
Mwingine unakuta labda hata unasikia anakuambia kabisa mjomba wangu ndo alinifanyaga hivi.
Familia.
Family.
Ah, subiri kidogo hapo. Nyumbani unamaanisha kwenye familia kuna watu, kuna wageni wanakujaga.
Yes. Yes.
Ndugu wa mama, ndugu sijui wa baba, nini, wanakuja kwenye familia.
Yeah. Wale wote huko nyumbani nyumba
Alafu wakija wale watoto unakuta wanalazwa kwenye chumba kimoja na nani? Na ndugu. Na mzazi unakuta anamwamini yule bwana kwa sababu hana shida, kwa sababu maovu yake hayajui tabia zake.
Ndio. Ndio.
Kwa wengine wanapitia huko, wanaanzia huko.
Wanapitia huko Na kisha anzishwa kile kitendo wameshanogewa naendeleza.
Okay.
Kuta ndio hivyo. Kwa hiyo vitu vinawaharibu watu kisaikolojia. Yaani matokeo mengi mengi tu.
Oh.
Kuna kuvamiwa, mkavamiwa wale majambazi wakataka kuwafanyia vibaya.
Okay.
Fanyia kama umepitia humo.
Okay.
Ukiliendeleza season safi inaendelea.
Okay.
Kwa wanapitia tofauti tofauti sana.
Sawa.
Ila wengine ni kwa kupenda tu wao kama wao.
Vitu virahisi.
Ni virahisi tu anaona hii ni yenyewe safi safi.
Mfano huo ni kama wale vijana walioko mijini. Nafikiri sana labda wanaweza kuwepo mikoa yote, lakini Dar es Salaam kama ndio mkoa wale wa kulelewa lelewa. Mimi naona kama wana nafasi sana pia ya kuingia huko.
Wale wa kulelewa ni rahisi sana kwa sababu ya kitu kimoja, tamaa.
Wa kulelewa, yani wale wa kutega. Okay.
Si hutaki kufanya kazi. Wewe hutaki kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo unataka vitu simple simple tu. So ikitokea mtu akakushawishi, unafanya.
Yeah. Ah, okay.
Kwamba bwana yeye nitakupa hela fulani, yes, unataka kuvaa vizuri kijana, utavaa tu jeans kali nini, utakula vizuri, safi. Wewe fanya tu nisaidie kitu fulani.
Okay.
Anatoa. Tamaa. Tena ulivyosema wale vijana wa kulelelewa ni rahisi sana. Sababu ya tamaa, nataka vitu kwa wepesi zaidi.
Na wapo vijana wa hivyo.
Wapo. Serious wapo.
Okay. Ndo wale ndo unakuta klabu nini wanaingia na wenyewe hawana fedha lakini wanatega.
Yeah. Sasa wanatega, yes.
Aha. Sawa.
Ndio maana sababu mimi nilifika tu naona kabisa mwanaume anashindwa kumtongoza mwanamke, anamtaka mwanaume mwenzie.
Mwanaume?
Anashindwa kufuata wanawake wako wengi kabisa.
Okay.
Amtongoza huyo shoga na anajua ni mwanaume mwenzie, anaona huko ndo kuzuri kuliko kwa mwanamke. Kwa ile ni hamasa na shetani fulani kaingia kwa mtu, yaani anaona mwanamke hapana.
Okay.
Yaani kwa mwanaume ndio raha.
Okay. Sawa. Katika maisha, katika vitu ambavyo mliachiwa nyumbani kwenu, kuna sehemu ulizungumza mali, sijui migodini wapi?
Yes, Geita.
Nini kilibaki kule na kiliendelezwaje au kulikuwa hakuna urithi?
Kule kwa sababu ile ilikuwa ni nani, kama tuseme nini tunasema, ngoja niite nini. Yaani mzee kule alikuwa na share.
Ah, alikuwa na share.
Share. Sasa baada ya kufua mfutika na share zake zika na ni miongoni mwa vitu baadhi ya share zake tulipewa.
Ah, mlipewa.
Kwa hiyo wakaendeleza wenye wana share wengine wakaendeleza kule.
Lakini ungekuwa vizuri ungeweza nawe kuendeleza zile.
Ningeendeleza kueleza, yes.
Na okay. Au kukushawishi labda wale wenye
Ushawishi upo. Si una asilimia zako pale.
Yeah.
Naomba tunaendeleza au vipi? Au nipeni asilimia zangu.
Okay.
Sasa wewe umeshaingia kwenye starehe unasema nipeni share yangu. Natumbua.
Okay. Sawa. Tuzungumze baada ya kugundua una HIV.
Yes.
Kwanza mara ya kwanza umegundua ulijisikiaje? Siku ya kwanza kabisa umepima ujue hii nayo. Unapopewa pale majibu. Kwanza majibu ulipewaje pia? Na ulijisikiaje?
Mi kwa bahati nzuri naweza nikasema Mwenyezi Mungu anibariki sana kuwa na moyo wa ujasiri sana.
Okay.
Nilivyopewa majibu yangu sikuogopa.
Okay.
Sikuogopa kabisa. Kwanza nilichukulia kawaida na nikachukulia kwamba hii ni faida ya yale nilikuwa nikiyafanya.
Okay.
Kwa hiyo nilichukulia kawaida, nikasema nikiendelea kuyafikiria sana itaniumiza.
Okay.
Sababu wakati napimwa baada ya kukutwa na kifua kikuu, baadaye ndo nikapimwa sasa damu kubwa.
Okay.
Baada ya kupimwa damu kubwa, daktari aliniambia unaweza ukachukua majibu yako au kuna mtu akuchukulie majibu yako.
Okay.
Mimi nilimjibu, wewe mruhusu tu shangazi Tuingie tusomee majibu wote tukiwa pamoja tu.
Okay.
Na daktari anieleza tu kabisa kwamba bwana, kuwa jasiri. Haya yote ni maisha. Na sio kupata ugonjwa kama huu ndio kufa.
Okay.
Nivumilia. Kaambiwa damu yako ni chafu kweli.
Okay.
Imeathirika. Lakini piga moyo konde.
Okay.
Kama shangazi yako alivyosema, ulikuwa mlevi wa malaibu hayo na nini na nini.
Yeah.
Achana nayo. Yatakufanya uishi maisha marefu zaidi. Kwa hivi vitu vipo na wewe sio mgonjwa wa kwanza.
Okay.
Wapo watu wanaishi. Nikasema safi. Fanyaje?
Na una kawaida.
Nilichukulia tu poa. Kawaida, tena kunipa stress sana kwamba ni wazi. Nikapiga hesabu, ni kweli kwa starehe nilizozifanya ni halali hii kitu hata kama ninayo.
Yeah.
Sio kwamba nimesingiziwa.
Okay. Okay, sawa. Ni miaka mingapi sasa tangu umegundua na umeanza kutumia dawa, si ndio?
Yes sir. Na mwanzo naanza kutumia dawa ilianza kunisumbua.
Ilikusumbuaje?
Na zile dawa zina shida. Kwanza unaota ndoto za ajabu.
Ndoto zipi?
Mara huko makaburini nini. Ukianza kuzitumia hizo dawa, noma. Siku ya kwanza unaanza mpaka kuja kuzizoea ni shida. Na vidonge makubwa hivi. Mimi nayaitaga pipi.
Unaota kuwa makaburini? Yeah. Okay.
Yaani ndoto za ajabu.
Sio ndoto za makaburini zilikuja kwa sababu kufikiria sana hapa kifo kifo kwa sababu ya ugonjwa.
Yaani zile dawa zilivyo. Muulize mtu yeyote anayetumia.
Okay.
Ziko hivyo hivyo. Mara ya kwanza unaanza kutumia, lazima ikupeleke kwenye hayo mawazo sasa. Ndoto za ajabu, yani kama kufa kufa, hey.
Zinakuletea makaburi.
Ndo ziko hivyo.
Okay.
Sasa hivi ni miaka 9 nafikiri.
Na miaka 9. Okay.
Miaka 9 sasa hivi.
Na utaratibu hivi wa dawa na uwaga wanatumiaje? Mnatumiaje?
Inategemeana na CD4 zako sasa.
Au unatofautiana? Wewe zako?
Kuna kipindi ukienda kupima unakutwa kama CD, unakuwa unapiga kidonge kimoja kimoja. Kuna kipindi zikikaa sawa kabisa CD4 unaweza kaambiwa utulie usitumie.
Kwa muda gani? Usitumie. Kwa muda gani?
Mpaka uende ukapima na miezi 6 tena unaenda kupima.
Okay.
Wanakuangalia zikoje.
Lakini ile kuna wengine wanakunywa kila siku.
Yes.
Okay.
Na uzuri wa ile hata ukinywa na pombe unapiga fresh, haina shida.
Okay.
Lakini hawakushauri hivyo.
Sawa. Sasa sisi tunashukuru kwa muda wako ambao tumekuwa pamoja hapa.
Ndio. Sasa. Ndio.
Tumesikia mengi na tumejifunza vingi pia.
Sasa.
Tumeona, lakini pia somo lako kubwa limekuwa ni liko sehemu mbili, hata kama hujalizungumza, lakini wazazi wanapoacha, ukishajijua uko fresh, una mali, endeleza, alafu wafundishe nani?
Ndio. Endeleza.
Wafundishe watu. No, napendaga utaratibu wa Waarabu kwenye mali.
Ndio.
Mwarabu akiwa na mali, ile hata akifa zile mali waga zinaendelezwa, ni kwa sababu wanaandaa nini wale watoto. Sijajua kwenye familia zetu.
Ile iko kwenye clan, kwa mfano hata Wahindi. Muhindi anaweza kawa hapa na mali yake ametoka India huku kuja kutafuta hapa. Akapiga zake miaka kadhaa, anaondoka anarudi nyumbani, amleta mwenzie anaendeleza huku. Naye atoboe atawavuta wengine.
Okay.
Ndio wako hivyo. Lakini sasa sijui sisi familia zetu sijui tunalaana, mimi nashindwa kuelewa.
Nafikiri ni malezi. Kwa mfano kama wewe ulichokimiss ni kuandaliwa.
Mimi niliandaliwa vizuri, nililelewa vizuri, lakini yale malezi yale ya upendo sana na kudekezwa ndio yalinisababishia haya.
Okay.
Lakini ningefunzwa kwamba na ningegundua kwamba na shida waga zipo, nafikiri nisingekuwa hapa.
Okay.
Yaani ningetambua kwamba wazazi, hebu si nyumbani kila kitu kipo. Kila kitu ufuliwe sijui na usigero sijui unaambiwa fua mwenyewe. Na sometimes ingia jikoni osha vyombo huku fanya nini. Sasa kila kitu mara paka kutengewa mezani mesi pale ni unaletewa. Kasoro tu kutawazwa.
Okay.
Sasa kila kitu unafanywa. Sasa wazazi wanapokuwa wameondoka, unapopata zile shida unajikuta mtu mzima hujui hata kufua nguo yako.
Yeah.
Hujui hata kuosha vyombo. Kusonga kaugali kana kushinda.
Okay. Nini kilikushinda wewe baada ya kuwa wazazi wameondoka na hivyo katika maisha ambayo unazungumza? Kuna kipi kilikushinda?
Mimi? Hakuna kitu kilichonishinda kama kufua nguo zangu.
Okay.
Ilikuwa ni zigi. Sijui kwanza, naona tabu. Naumia.
Okay. Sawa. Maisha ya sasa unayoishi.
Lakini sasa hivi bwana we, kazi gani sijui. Labda kulima tu ndo sijui.
Kwa sasa. Okay.
Kino kiniambia tuweke mtambo wa zege hapa tulimwage jamvya. Chapu chapu.
Okay.
Jembe tu ndo sisemi uongo. Siwezi. Kwenye jembe utaniua.
Okay.
Sijui.
Okay, sawa.
Lakini kwa sababu ya shida vitu vingine unaenda mdogo mdogo utavijua tu.
Yeah. Sawa. Sasa hivi ni maisha yapi unaishi, ni aina gani?
Sasa hivi Mali ziliondoka.
Maana mali pia ziliondoka.
Sasa hivi na maisha tu ya kawaida. Ndio kama mwanzo pale nilisema kwamba imefikia hatua sasa hivi tunaishi kwa watu.
Okay.
Na unapoishi kwa watu kwa masimango.
Okay.
Mkifanya hiki ukachelewa labda kurudi nyumbani ni shida. Ukifanya hiki mara mara umejisahau hujatandika hata kitanda maneno.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo tunaishi tu, kuna washikaji kigeto geto.
Kigeto geto. Okay. Sawa.
Ndio.
Na labda sasa watu wamekutazama hapa muda mrefu tangu umeanza mpaka kufikia sasa.
Ndio. Sawa.
Labda kuna mtu angependa kupigia simu au labda wewe ungependa umweleze, labda unatamani kitu fulani ambacho labda ungekipata kingeweza kukutoa hapa ukafanya kitu fulani.
Sawa.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mara nyingi watu lazima wahitaji nini? Wahitaji mawasiliano.
Mawasiliano, yes.
Na kama huo utaji unao lakini uko tayari.
Ndio, ndio, ndio.
Umeelewa eh? Vipi? Hebu ongelea hilo pia.
Mimi binafsi kwa kweli, ndugu watazamaji, kwa yoyote pale ambapo atakaponishuhudia na kunisikia, kweli nina uhitaji, nina shida na matatizo kama mlivyoyasikia. Ningeweza kupata msaada wowote, aidha hata ya kupata ajira au pesa angalau hata nikafanya biashara fulani ambayo naweza nikawa nimeitarajia kuifanya kulingana na kipato ambacho nitakipata, ningeshukuru sana.
Okay. Okay. Sawa.
Na kwa kuweza kunitafuta kwa mawasiliano, naweza ukanitafuta kupitia namba zangu za simu 07 10 65 01 10.
Rudia.
07 10 65 01 10. Ni ya Tigo hiyo.
Sawa. Ulisema umesomea nini? Professional?
Sheria.
Ya sheria. Na vyeti vipo.
Vyeti vipo.
Okay, sawa.
Ndio.
Sawa.
Ni diploma lakini.
Diploma eh? Okay.